Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media kukanusha madai ya kwamba aliwahi kuhusika kutoa bikra mwanadada Jacqueline Wolper. Hii ni baada ya taarifa kwenda viral sana kwa jamii kutokana na yeye mwenyewe Jacqueline Wolper bana, kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, alisikika mwanadada Jacqueline Wolper akizungumza kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli hawezi akawasahau kwenye akili yake, kwa sababu ndiye mwanaume ambaye amehusika kuvunja usichana wake, kwa maana kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja bikra ya mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa baada ya interview bana, maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii, watu wengi walizungumza kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Alikiba na mwanadada Jacqueline Wolper, au Alikiba amemtengeneza tu mwanadada Jacqueline Wolper kipindi kile kwa sababu alikuwa akiachia albamu yake ijulikana kwa jina la Starter. Kwa hiyo wengi walisema kwamba ni trending tu ambayo mwanadada Jacqueline Wolper alitengeneza ili kukuza hiyo albamu ambayo aliachia bwana mkubwa Alikiba ijulikana kwa jina la Starter. Lakini watu walipochunguza zaidi wakigundua kwamba kumbe bwana mwanadada Jacqueline Wolper kile ambacho kwa kikizungumza alikuwa anamaanisha kumhusu bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu tukija tukaona kwamba mwanadada Irene Uwoya naye pia alimvaa mwanadada Jacqueline Wolper kumwambia kwamba Alikiba hakuwahi kumwambia kwamba alishakutoka naye kimahusiano, kwa kwamba kumbe Alikiba bana alishakupita na mwanadada Irene Uwoya pia. Kwa hiyo kitendo cha Jacqueline Wolper kuzungumza kutoka jamii kilikuwa kama chukizo hivi kwa mwanadada Irene Uwoya, naye pia alizungumza kusema kwamba Jacqueline Wolper anatengeneza mazingira tu ya kumdhalilisha bwana wake wa mtoto jamii, kwa maana kwamba wote tunafahamu ya kwamba Jacqueline Wolper anatoka kimahusiano na mzee Rich Mitindo ambaye ni miongoni mwa wanaume ambaye anaishi na mwanadada Jacqueline Wolper ambaye amezaa nao watoto wawili. Sasa kitendo cha kuzungumza kutoka jamii kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja bikira yake na kusema kwamba hatakuja msahau Alikiba, kama vile kumdhalilisha hivi mume wake. Kwa hiyo kitendo hiko bana pia kilimchukiza sana mwanadada Irene Uwoya, na pia kulizungumzia hilo kwa sababu hata yeye pia alishakutoa kimahusiano na mzee mzima Alikiba, na picha zimekuwa zikisambaa sana kutoka jamii zikimuonesha Alikiba akiwa na mwanadada Irene Uwoya. Kwa hiyo ilikuwa tu kama vile vuta ni kuvute baina ya mwanadada Jacqueline Wolper lakini pia mwanadada Irene Uwoya akimzungumzia bwana mkubwa Alikiba, ambako watu kuzungumza sasa kwamba Jacqueline Wolper bana na Irene Uwoya amekuwa akimgombania mzee mzima Alikiba, na wengi kusema kwamba maisha ya mahusiano bwana yapo kwamba endapo kama mtu umeishi naye alafu umemfanyia mazuri hawezi kukusahau, na ndio hiki ambacho amekionyesha mwanadada Jacqueline Wolper, kwa sababu Jacqueline Wolper bana wakati upo na mahusiano na Alikiba huenda ikawa labda kuna mambo ambayo Alikiba alimfanyia Jacqueline Wolper, na ndio haya ambayo amepelekea kusababisha bwana Jacqueline Wolper kuto kumsahau mzee mzima Alikiba, kwa sababu kila siku amekuwa akimzungumzia kutoka jamii juu hiki ambacho kimzungumza kusema kwamba yeye ndiye ambaye amehusika kuvunja bikira yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na hii bwana trending ilikuwa sio leo, ni ya kama wiki mbili hivi nyuma zimepita, lakini imekuja kuibuka upya. Hii ni baada ya siku ya jana mzee mzima Alikiba bana baada ya juzi kushinda tuzo kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, aliulizwa maswali mzee mzima Alikiba juu hiki na kusema kwamba kwa nini ambacho anaweza akizungumza yeye kama Alikiba, watu wanataka azungumze jambo kuhusiana na hiki ambacho kwa kikitrend, kuonekana kwamba mwanadada Jacqueline Wolper yeye ndiye ambaye amezungumza kwa jamii kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake. Kitu ambacho alijibu Alikiba ni kwamba kama ilivyokuwa kawaida yake ya kwamba yeye sio mtu wa mitandao na wala sio mtu wa kuhusisha sana maisha yake na mitandao, lakini kweli ni kwamba kwa sababu limezungumzwa sana, acha alizungumzie kwa kusema kwamba alishazungumza kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanamke yote hapa nchini Tanzania. Lakini pia Alikiba amezungumza kusema kwamba hawezi kutoka na mwanadada Jacqueline Wolper kwa sababu Jacqueline Wolper ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiwaheshimu sana, na hivi sasa Jacqueline Wolper yupo katika mahusiano yake. Kwa hiyo asilizungumzie hilo kwa sababu asije akaja akawagombanisha watu katika mahusiano yao, lakini itoshe tu kusema kwamba yeye kama Alikiba hajawahi kutoka kimahusiano na msanii yote wa kike hapa nchini Tanzania. Kwa hiki ambacho wamekuwa kikizungumza hawa wasanii wa kike ikiwemo mwanadada Jacqueline Wolper lakini pia mwanadada Irene Uwoya, imeonekana tu kwamba labda huwa wanatafuta trending tu kwa bwana mkubwa Alikiba ili waweze kuzungumziwa kwa mtu wa kijamii, lakini kusema kwamba Alikiba ameshatoka nao kimahusiano ni kitu ambacho mzee Alikiba bana kama vile amekikanusha hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya Alikiba bana kuzungumza kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kuhusiana na hiki ambacho amehusishwa kutoka kimahusiano na mwanadada Jacqueline Wolper bwana. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend kipindi fulani hivi mpaka hivi sasa watu wamekuwa wakilizungumza sana baada ya mwanadada Jacqueline Wolper kuweka wazi kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja bikira lake, na wengi kusema kwamba kama vile mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa akijidhalilisha hivi, lakini kwa upande wa mwanadada Irene Uwoya na watu pia wamemrushia maneno kusema kwamba yeye kama mtumishi wa Mungu, kwa maana kwamba Irene Uwoya bana na kanisa, sasa kuanza kugombania mwanaume kwa mitandao ya kijamii na mwanadada Jacqueline Wolper inaonekana kwamba kama vile kudhalilisha hivi kanisa lake, kudhalilisha kwamba kwa kile ambacho tunazungumza mwanadada Jacqueline Wolper na mwanadada Irene Uwoya kwa crush, inaonekana kwamba kama vile wamekuwa wakimgombania mzee mzima Alikiba juu ambacho kaendelea kutrend kwa kuonekana kwamba Alikiba bana kumbe ameshawahi kupita nao wote wawili kutokana na ukimya tu alikuwa nao Alikiba bana.
Ndio maana hawezi kuweka wazi mambo yake mtu kijamii, lakini kusema kwamba hajatoka nao ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Alikiba bwana huwa anafanya mambo yake kwa siri sana, kwa dhahiri shida kwamba hawa wanawake bwana wamekuwa wakikumbuka fadhila na mema ambayo Alikiba amekuwa akiwafanyia, ndio maana wamekuwa wakimkumbuka hivi sasa. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akikizungumza Alikiba kama vile kufunika kombe tu mwanadamu apite, ukweli ni kwamba ameshawahi kutoka nao hawa wanawake wote, kwa sababu kuna picha ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii zikimuonesha mzee Alikiba akiwa na madada Irene Uwoya kwa wakati tofauti tofauti, lakini pia kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa kutoka jamii zikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akiwa na madada Jacqueline Wolper. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba tunaamini kwamba Alikiba alishawahi kutoa kimahusiano na Jacqueline Wolper na ndiye ambaye amevunja wasichana wake, kwa sababu huwezi mtu tu kazungumza kwa kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza kitu cha kweli kumhusu mzee mzima Alikiba bwana. Sasa wewe kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, hujui kama msogezea, unadhani kwamba kitendo cha Alikiba kumkataa mwanadada Jacqueline Wolper, unahisi kwamba ni kweli Jacqueline Wolper hakutolewa bikra na Alikiba, amekuwa tu akizungumza ili aweze kutrend kutoka jamii, au unaamini kwamba ni kweli Jacqueline Wolper ametolewa bikra na mzee mzima Alikiba na ndio maana amekuwa akizungumza haya kwa maana kwamba anakumbuka fadhila za mzee mzima Alikiba? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale mko na Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update.